Naomba unisomee Wakolosai 3. Naomba unisomee Wakolosai 3. Pastor Kazosi, naomba unisomee Zaburi 1. Wakolosai 3.
Tasoma kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mstari wa kwanza, inasema: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Soma. Soma.
Mstari wa pili inasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Nenda 15 verse 15.
Mstari wa 15 inasema, na amani ya Kristo iamue.
Anza 14.
14 inasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Amen. Bwana asifiwe sana. The way you think and the way you perceive. Kuna mpendwa ambaye Mungu amemsaidia hawazi vibaya. Hapo ameweka nanga vizuri sana, lakini anavyopokea navyo ana misinterpret. Amen. Hili jambo linastahili na maisha miwili. Kuna mtu ambaye anawaza vizuri, lakini unapomzungumzia jambo analichambua vibaya, na hii inamtatiza kuwa na negative attitude. Maana attitude inatokana na the way you judge what you hear. Amen. Hallelujah. I had an aunt alikuwa anaitwa Frida. Frida alikuwa kila akija kututembelea, those days aunties were very valued. She was an elder cousin to my dad. Mnaenda kumsalimia mkiwa mmekaa ready kukimbia. Maana mnapomsalimia neno la kwanza ni kwamba bwana, mnanikimbilia wajinga kama mama zenu. Mama zenu amekuja kumaliza mali ya ndugu zetu. The first thing. So ilifanya Frida kule aliolewa, always watu walimpiga. Sasa mwana wanampiga, vijana mtaani wanampiga mpaka at the age of 88 mtoto wa jirani akampiga akafa. Because of the way she reacts to what she hears. Some of you young men, some of you young girls, there is a question, Pastor Kinsey, nimeipata sana ninapoongea na vijana wa kike. Hata mmoja ameipata wiki hii ambaye si wa kanisa hili, kuniambia, Pastor, kijana akija kuongea na mimi hamalizani miezi 4 ananiacha. And because she's a girl ambayo nimeongeza pamoja, nimeambia number 1, una maringo sana. Number 2, hujui kujihifadhi wewe.
Nikamwambia the last one ambao mmekuwa naye, ambao unasema amekuacha last month, unataka kuniambia hamukulala naye? Akaniambia imagine pastor, tulilala na ulijuaje? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia tena hamkumaliza wote. Akasema alimtongoza na siku ya tatu tukalala naye. Sasa yeye tayari ushamtangazia mimi niko hapa, maana mshahara, isn't it? Alafu umeanza kumrikia, alafu unaanza kumwambia nipe hii, nipe hii, nipe hii. Sasa atasemaje? Nishapata bonus. Sasa kama ashapata bonus, si ataenda kutafuta bonus nyingine kwingine. Attitude. Nyinyi ambao tulikuwa na nyinyi kwenye semina ya vijana mwaka ule mwingine Back to Holiness, mnakumbuka nikiambia vijana wa wokovu, vijana wa wokovu hawajui tofauti kati ya being a man and being a man. That's why wasichana wetu makanisani wanatongozwa na watu wa pikipiki who are not caring for them. Why? Vijana makanisani wanajihurumisha. They are not men. Hawana tonza ya kiroho. Sasa hivyo vijana wa kiume hapo ukawasimamisha, waambie toeni shilingi 200, wote watahurumisha. Wote watahurumisha. Maana hata anayeshinda kwa simu tena haitumii simu kuleta pesa. TikTok, kutwa, kufanya nini, lakini Bwana pesa. Mimi kushinda hapa na hapa nikishinda hapa, watu kati ya makundi mawili ya vijana, wale wa humu ndani na wale wa kule nje. Na wala mimi ni mshauri wao. Hata ile juzi ameniita pale asubuhi akasema, "Pastor, mimi naomba unishauri." Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna msichana ambaye tulikuwa tumekuwa marafiki kwa miaka 2, alafu akahama akaenda kufanya kazi, alafu akapoteza simu, ni miaka 3 sasa, nimekutana naye juzi, ameolewa, ana mtoto, lakini mimi nataka nikamchukue. Yote inapigwa hiyo. Yote inapigwa bila. Kwani hujaona msichana mwingine atakwenda kunyang'anya mtu mke? Sema hapana, pastor alikuwa na tabia nzuri sana, huyo alikuwa kanisani kabisa, simwache na mtu lazima atakuwa masomo. Hao vijana mimi huwa nawashauri hao. Bado kwa sababu saa zingine nimepanga bure na nao wakiniita na hawa nao nawashauri. Lakini do you know one thing? I've got more time na wao kuliko hawa. How did I get Brian in the church? Ilikuwa through motorcycle evangelism. Amen. So unaona wale vijana wakikaa asubuhi wameamuka, wengine wana chepe zao, wengine wana tarimbo zao, wameamuka wanatafuta vile watachakarika. And then ukiona vijana watolewa wakija kanisani. Ah, vijana mtakuwa na ibada yenu. Kila kijana atatoa shilingi 200. Ukimaliza ibada ukikaa hapa wanataka kuchanga. Unaona wote vijana wa kiume wametia sukari. Do you want to tell me hawa mabinti they will see men in you? Hallelujah. Nilifundishwa kupanda mkunde nikiwa standard 7. Nilifundishwa kuvuna masazo ya maharagwe na mahindi nikiwa standard 5. And I had my money. Sikuchangiwa kwenda kama umekaa na kijana wa kiume muulize una ngapi na akuonyeshe. The way you think, that's what you become. The Bible says, katika Proverbs 23:7, as a man thinketh in his heart. Aliko Yesu.
Young men, naomba niwaambie, the greatest thing a man sells to a lady is not sex, si mistari, ni security. Amen? Ni security. If you cannot keep, hata kwetu sisi wazee, the greatest thing vijana wetu tunaweza kutupa ni security. Today I woke up nikisifu bed, nikaambia jana na leo nimejisikia niko na vijana wa kiume hapa kwa nyumba. Because nimeamka nikapata wameamka, nimeamka nikaona wanabeba maji. As an elder, naomba niwaambie, nafikiri kwa wale wamekaa hapa wa kiume, mimi ndio mzee zaidi, alafu Alfred anifuata, wale wamekaa hapa sasa. Amen. Mtu ananishinda hapa mwanamume ni mbali. Mwanamume anapoanza kufika miaka 50 yuko na one major question: nitaacha nini duniani? And the first thing unatafuta is not in your daughter, it is in your son. Because daughters are good and responsible. And I tell you, with ladies, their life depends on the grace fulani. Lakini with men, their life depends on you will work hard. So ukiwa mwanamume wa miaka 50 na uone vijana around you ni walegevu, unatamani watapikie wote kwenye nyuso zao, maana hawajui kule wanaenda. Pili, I have now enough experience as a man kwamba men must work hard. Hallelujah! When the devil attacks your thinking. Number two, he will attack a prayer. If the devil attacks your prayer life, you reduce your place of prayer, your time in the place of prayer. Ni kama kituo cha utangazaji ambacho kilihamwa VOK ile ya pale Kisauni. Ilihamwa mpaka Ruto anajenga hapo nyumba. Amen. Hallelujah. Ukitoka hapo ukienda hivi Mwakirunge, kuna nyumba pale mbele nzuri sana, lakini hazikai ndani watu, maana Rais Kibaki na mkeo walikuja wakahamisha wale watu wakajengapo nyumba, na hizo nyumba hata wewe leo nenda kaishi ndani, utahama siku zina wenyewe. Wakati maombi yako yamekufa ni kama hizo nyumba. Amen. When your prayer life is under attack, you may never know the inroads ambazo demons wanaweka ndani ya maisha yako. You may never know the bushes ambazo demons wana operate wakikuattack. You may never know the territorial strongholds na the drawing board ambazo wanakupangia. Bwana asifiwe sana. Najua huyu binti sasa ni mama, amekuanga pie wa Natasha, anaitwa Rose Kamande. Rose Kamande is a beautiful woman, very beautiful. Hata pale kazini watu walikuwa wanapenda kumwambia, wewe huu mwili wako sio wa Kikikuyu, kama babako bila shaka ni Mluhya. She is beautiful. Born 1967, gave her life to Christ in 1985, 95. So one day she was celebrating kwamba binti yake amezaa, and then tulipokuwa tunaongea naye about it, because she's a sister I once mentored in faith, she told me kwamba, Pastor Ibrahim, I have never experienced the love from a man. Uko na watoto na wajukuu sahi, lakini she has never experienced love from a man because people misused her beauty, wakimistreat. You can be beautiful, you can be well behaved, but are you able to configure your spiritual world through prayer so that your beauty will have a purpose, so that your behavior will have virtues, so that people will not see you when they want to befriend you? People will not see you in the eyes of anakuona kitandani. They will look at you in the eyes of anakuona in his house. Ukiwa mama watoto wake na mke wake, a good homemaker. Maana kitu kinaweza kuwekwa ndani yako kijana, kwamba anytime a woman sees you, he only sees sex. So you will never attract a girl to marry. Gadget inaweza kuwekwa kwa uso wako dada, kwamba any man who talks to you, he will only see you in the lodging. Tuko pamoja? Your destiny can be exchanged. Mpaka unajikuta kwamba wakati unataka kutembea na Mungu ndio unachomeka, unazingizini tu mpaka Mungu anaenda mbali, shetani anaingia. It is only in the prayer place that you sit in the heavenly cabinet and work your spiritual infrastructure and have the right roads for your life. Bwana asifiwe sana. Tumeenda matangani Kenya Longo. Kule Kenya Longo tulienda, maji tuliletewa kunawa ndio tule. Unaona hii maji ambayo inasakama kama mvua imenyesha. Tulikuwa na wewe na Tinika. Ile maji inasakama kama mvua imenyesha, ndio tunaletewa tunawe mikono ndio tule pilau, na imagine hakuna vijiko. And then some of the elders wa pale wanasema, sisi hii ni safi, unafanya tu hivi unakunywa. Look at this. Wakati mimi nazaliwa Bunyore ambapo maji yanatoka chini masafi, yaani ukiteka hivi ni matamu kuliko mineral water. I only need to boil niue germs. Natoka kwa tama nikiingia kwetu 100 meters. Praise the Lord. Ni nini naongea? Infrastructure. It is prayer that works on the infrastructure. Kuna wapendwa ambao yani constituency yao barabara ni za matope, maji ni machafu, chakula ni kibaya. Yaani wewe unaishi maisha ya kula vibaya vibaya, maana ulihama nyumba ya maombi. Ukipita mtihani unashindwa kupata kazi. There's a young man nilirecruit kazi pale White Sands. Nilipoangalia makaratasi yake, nikamwambia, "Jambo, why do you come kutafuta kazi ya kufagia choo?" Akaniambia, "Mr. Ibrahim, tangia nitoke college, this is the best nimepata." Ambia hao. Akasema sijui. A young, handsome, humble, well-behaved boy. Lakini mtu atamuonea tu bila sababu. Na jamii, something is wrong. Anza kutembea na Mungu. As we went on praying and praying and praying and praying, leo the same Jamle in the same hotel ambayo nilimwacha 2008, he is the sales and marketing manager. The embargo was broken.
When the devil attacks your prayer life, ameattack your lifting. Uliza jirani yako, bado siku 3 tu. Angalau hizi siku 14 umefunga siku ngapi? Maana ukiamuka hujakanyaga chini, kitu cha kwanza ni simu. Huombi. Alafu hizi kuna mtego. Those short skits za Nigeria, napata tu mtu yuko kwa simu. Ana nini huyu? Alafu wengine wana, nafundisha hii. Mafundisho bila maombi ni kama kumwaga maji ndani ya pakati. Hallelujah. Work on your prayer life. Luka 18:1, people ought always to pray and not to faint. 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Matthew 26:41, watch and pray lest you fall into temptation. Sasa Asha, leo umenitesa maana saa ni mbaya. Amen. Number 3. Eneo la tatu ambalo shetani akijua unataka kuinuliwa huliattack ni eneo la mahusiano, relations. How you relate with people. Na hapa mahali pa relations kuna vita vizito sana. Maana kuna kile kitapandwa ndani yako na kile kinapandwa ndani ya wale, na saa zingine kile kiko ndani yako ndio kinavuruga kile kiko ndani ya wale. Maana ili kuwa na mahusiano mpaka kwanza mtazamo usaidike. Anakutafsiri vipi huyu mtu ambaye mna mahusiano naye? And let me tell you one thing, mahusiano is very important kwa sababu watu ni malango. Amen. Watu ni malango. You need people to work on your destiny. Mhubiri 4:9 inasema two are better than one. Hebu uliza jirani, how many constructive friends do you have? Ongea na jirani. How many constructive friends do you have? Amen. Hebu uliza jirani, je, una rafiki ambaye sasa ukampigia simu umwombe 5,000 atakupa? Uliza jirani. Huu mwaka I'm working on rehabilitating my brother ambaye ninafuata na nimehusika husika naye ndani ya biashara zake, na nimekuja kugundua what I'm talking about. Amen. Maana kuna siku tulifika mahali pastor tukakwama, you know that. And the man lifts up his phone na anapigia mtu, anamwambia, hey, Faisal vipi? Si unipe hapo shilingi milioni 5. Na Faisal anamwambia, injinia, 5 sina, lakini niambie 3 nikutumia saa ngapi? As simple as that. And then he tells him, weka kwa akaunti fulani. And then after a short time, naona anacheka anasema, mtumishi, God has done it. Yes. 3 million in 5 minutes. 3 million in 5 minutes.
Wewe mwenyewe rafiki yako mnadaiana bando, alikukopesha bando za shilingi 50, mmedaiana mpaka mmekosana. Akiingia kanisani ya mlango huu, natoka na mlango ule, bando za shilingi 20. Si umechapwa wewe? Mwambie mwenzako umechapwa, unahitaji ukombozi. Oh, sometimes shetani anakupa marafiki ambao wako kinyume na maono yako. So kitambo ukitembea naye ulikuwa unaenda Malindi, umejikuta uko Kwale. So niliingia gari na huyu ndugu, nilifikiri tunaenda Malindi, hata heri kama angeniacha Likoni, sasa niko Kwale Perani. The devil can give you marafiki who are wasting your time in the wrong direction, na saa zingine utajikuta uko katika nchi ambayo sasa unakufa moyo, banga moyo, siwezi rudi Malindi, acha tu nikae hapa. So uko Kwale na baraka zako ziko Malindi. When the devil attacks relations. Yes, amekupa marafiki. Yes, pengine wako na resources, but in the wrong direction. Hallelujah. A God-given, a divinely ordained relationship is supposed to work your vision, your purpose, if you move into your purpose, save your time going into your purpose, add speed the way kwenda into your purpose. Anaweza kuwa hata ni ndugu wa kanisani ama ni dada wa kanisani, lakini je, ni mjumbe wa kufanikisha maono na makusudi ya Mungu maishani mwako, ama ni adui wa kile kiko ndani yake? Kuwa ndani ya the same church is not a problem. Judge the fruit. Hallelujah. Pale kwetu niliingia kwaya ya vijana 1992 mwezi wa 7, 1994 Desemba, katika kwaya yetu ya vijana ya area makanisa 15 kulipatikana mimba 17. Watatu walienda kutoa mimba wakafa. Ambazo zimeingia Desemba 84. Lakini kila msichana ambaye aliulizwa ama kijana aliulizwa, walilia na majina mawili. There was a girl who was very influential, anaitwa Rebecca. Yaani kuunganisha, she was an expert. And there was a brother who was very swift, anaitwa Job. Job tumeishi naye hapa. Waliokufa wakitoa mimba walilia Rebecca na Job. Waliotoka shuleni walilia Rebecca na Job. Waliopigwa na wazazi walilia na Rebecca na Job. Mmoja akasemekana the same December, Rebecca alimpeleka kwa vijana watatu. The same December. Amempeleka kwa yule kutoka Nairobi ana pesa, amempeleka kwa yule Farao wa drama yuko handsome, na amempeleka kwa mwingine. Who are your friends? Wanajenga nini ndani yako? Je, wewe ni mfanya biashara unapalilia biashara yako? Je, wewe ni mwanafunzi wanachangia masomo yako? Wewe ni mama wa nyumba anajenga nyumba yako? Wewe ni mtoto kwa mzazi anajenga ili upate baraka ya mzazi? You can have the friends, but are they building the purpose of God in you ili unolewe kutimiza makusudi ya Mungu? If the devil attacks eneo la relations, You may never walk in greatness. Another way he attacks is by attaching you to misusers. A misuser akija, anakuja kama shetani akimjaribu Yesu. You are a wise man. I love your humility, Pastor Kids. Wewe ni mtoto wa Ibrahim. Uko sweet kama babako. Kwa hivyo tunataka hapa kazi tufanyie. Tuko generation ya human sacrifice. People misusing each other. Be careful with your value. Be careful with the people you relate with. I've suffered in the hands of misusers. I know the pain. Na naomba niwaambie, maybe God allowed me to go through ili nikufundishe. Do not allow people to misuse you. Maana if people have misused you, unakwenda kufika 37 kama wewe ni mwanamume. Unakwenda kufika 37, maana 37 to 47 katika mwanamume ni miaka ya mashindano. Tuliokuwa nao wako hivi, mbona niko hivi? You start developing vidonda vya pain na bitterness. That's why such men unajikuta hata kama alikuwa mtakatifu ameanza kwenda kwa waganga. Aidha afarikisha au atandike wale alikuwa nao. Do not allow people to misuse you. Run mapema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Wrong relations destroy your destiny. Number 4, the devil will attack your character. The devil will attack your character. Ecclesiastes 10:1. Dead flies cause the ointment of the apothecary to send forth a stinking savor. Sasa niangalilie Mhubiri 10:1, tusome Kiswahili. Kizungu ni kingi sana. Ecclesiastes 10:1. Character. Character is one of the greatest investments in your life.
Tasoma Mhubiri mlango ule wa 10 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema mainzi mafu huvundisha marhamu ya muuza marashi, kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima.
Bwana asifiwe sana. Guard your character. Amen. Your character talks. Guard your character. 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 Siku moja nilikuwa ile kipindi bado ni mshauri katika ushirika wa wachungaji. Tukatumana ujumbe wakati huo wa ushirika wake za wachungaji. Kawaambia tungetamani saa zingine tuwe na mafundisho pamoja na nyinyi. Kwa hiyo muangalie maeneo tunaweza fundishana, tusaidiane, maana kanisa mchungaji akisaidika na mkewe inasaidika, akisaidika na mumewe inasaidika. Kwa hiyo tengenezeni tuwe katika kila miezi miwili mara moja tuko na ushirika pamoja kufundishana. Wale wamama walitutumia barua ya majibu, wakasema hilo ni jambo zuri.
Tutakuja, lakini tunataka mfundishe wachungaji wa kiume, ndio wenye shida. Na wakatuambia cha kuwafundisha. Amen. They were telling us kwamba wazee wao hawajibiki katika vyumba vya ndani. You see, that one speaks a lot. Unless uko na shida kiafya, kuna mambo pale. Either kuna stress, either uko frustrated, mambo kama, unless ana shida. Mwanamume akiwa na shida ya afya anatakana mkewe ajue. Na kama hili si la kiafya, hajakwambia twende hospitali na unasema kwamba hawajibiki huko. Shida iko hapa na hapa. Tena wametujibu vipi hao? Fundisheni hao. Ina maana sisi tuko sawa. Hapa kuna shida pale. Came back nikaambia mami, wale wenzako wana shida. Praise the Lord. And then the other day nikaitwa shamba, tulienda na wewe na mkeo. Ya mami na wewe na mkeo, isn't it? Then ile mama akaniita akaniambia, kwanza ukihubiri uhakikishe unahubiria watu watoe sadaka ili mimi na mume wangu tugawanyane. Unajua mume wangu ndiye anafanya ni walee hao, kwa hivyo lazima apate bahasha. Pili, tutakuwa tumealika wachungaji wa kiume uwapige pige, maana wamama wanateseka sana. Sasa nikatengeneza darasa langu. Na mimi si mwanatheolojia, mimi nategemea Roho aniambie. Nimesoma soma theolojia, lakini Roho aniambie. Mimi mwanafunzi wa Logos na Rhema. Kwa hiyo darasa nikafundisha, nikamaliza, nikimaliza ile mama sasa, mama tumebarikiwa. Hatukufikiria itakuwa hivyo. Maana kweli tumepigwa sana, hata sisi tumepigwa sana. Hata angalau angetutia moyo, ametupiga sana, lakini basi ni hivyo tu. What am I saying? Character ili ijengeke, lazima kwanza kabisa wewe usimame ndani ya kioo, ugundue maeneo ya maisha yako you need to change. I cannot change my character judging his character. No. The best teacher about my character is what I see in my mirror. That's why Yesu anaonya usihukumu mtu. One perspective ni kwa sababu nguvu unayotumia kuhukumu mtu ungeitumia kujihukumu, ungeenda mbali. Number two, perspective nyingine ni kwamba yani hiyo investment umeweka ndani yake umemfanya awe better than you. So you better judge yourself first. And understand the areas you need to improve. Look for a lesson plan. Look for a teacher who will teach you about it. Listen to a sermon. Go to a meeting. The first person wa kusaidika katika mafundisho ya yote ni wewe. Praise the Lord. When I learned this, I stopped Dandarobo. Najua Dandarobo? Wewe ile Dandarobo. Dandarobo. Yaani yasijulikani kwako. Sasa wapendwa wengi wanacheza Dandarobo. Mpaka tunaweka mduara, isn't it? Alafu tunapewa mawe mawili mawili. Narobo, dandarobo, narobo, dandarobo. Unahakikisha hayakai kwako, yanaenda kule. Maana yakirudikana kwako manne matano utapigwa. Wakristo walio wanacheza dandarobo. Unamaliza ibada, unaona mtu wamekaa wanaambiana, leo fulani amejielewa, leo asiporekebishika yule, basi anapepa. Excuse me, wewe ndio unapepa, ulikuwa unahubiriwa wewe. Amen. Hebu mwambie mwenzako hapo, usipojihoji una pepo, maana utabaki na tabia mbaya. Katika haya mambo nahubiri, mlengo wa kwanza ni mimi.
Na wewe, ili nikisha kuhubiria na mimi niokoke, ili nawe pia uokoke. Haleluya! That's why, wapendwa, samahani, mimi I hardly do cases in the church. I teach and I rebuke and I pray. Watu ambao wanaomba, wanafundishika na wakikemea wanachukulia positive. Chumba chao cha kesi na maadvocates na mawitness inakuwa kina mambo mengi. Hata viongozi wanajua. Kuna siku vijana walikuwa pana shida, profesa akaja akaniambia, vijana wanataka tukutane tuambiane ukweli. Nikamwambia alafu mtakuwa mnajenga nini? Mtatibuana tu ndio mpigane zaidi. Haleluya! Nimekuwa ndani ya makanisa, nimekaa kama kama hujafundishika kwa kujihoji ubaya wako, hakuna kesi itakurekebisha. Mlengo wa kwanza mafundisho ni wewe. Ndio sababu hamwezi kuwa darasa tuseme ni standard 5 mwaka mzima na mwenzako akufanyie mtihani. Nyinyi baadhi yenu mmefanya fanya mitihani, isn't it? Karatasi za mtihani inaandikwa jina la nani? Naomba unijibu, karatasi za mtihani imeandikwa jina la nani? Wewe uliyekaa darasani, isn't it? Alafu matokeo ikitokea D inakuwa D. Nani amepata D? Si ni wewe uliyekalia mtihani? Ibrahim Ang'ana Oyoti C minus. Imagine, nimekaa darasa hilo na Richard Oleja, nimekaa darasa hilo na Charles Akwaba. Hata saa zingine tumekopana hesabu, Oleja amepata A, Akwaba amepata D, mimi nimepata C, na hata wakabadilisha tena certificate itakuja nasema Ibrahim Ang'ana Oyoti C minus. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inapokuwa working on your character is very personal. And let me tell you the truth. Utakapogundua madhaifu ya tabia yako, yaani utamtafuta Mungu na bidii, maana tabia yako inajenga milango yako ama inafunga milango. The biggest invitation to demons in your life is your own character. The things you do that endanger your character in the spiritual place. Watoto wa Eli because of character waliangamia na Eli akaangamia. Amen. Unapoongea character, unasimama ndani ya kioo wewe mwenyewe. Amen. One of the things ambayo amefanya Daudi akashinda mambo mengi ni kwa sababu he knew the treasure that were in the songs. And when he sang, alijihoji. Amen. This year tulikuwa tuko nyumbani mimi na my sister Irene na Nancy baada ya yale maombi yetu. Then Irene ananiambia, mbona unapenda kuimba hizi nyimbo za zamani? Alafu hawa watu wako ukiimba hizo nyimbo nguvu za Mungu zinashuka. Nikaniambia Irene, utenzi mmoja huwa ni sermon topic nzima. Amen. Bali nikianza kuimba nizidi Yesu kumjua, nimeanza sermon kwamba ninapozidi kumjua Yesu, mapenzi yake nitafanya na nitafunuliwa kuhusu upendo wake na wokovu. Nimemaliza subtopic, isn't it? Then nikisonga nizidi nielimishwe kwamba katika kumjua Yesu the greatest thing ni nielimishwe kuhusu maisha yangu ili nifanye mapenzi yake. Roho wa Bwana namhitaji ili anisaidie kuelewa. Nimemaliza subtopic katika kuzidi kumjua Yesu, isn't it? Na kwenda namba 3 ni Kushirikiana na engaging my time in the word. Colossians 3, Psalms 1. Nimeweza another subtopic, isn't it? Alafu inaniambia nitazidi kumuona Yesu. Unaanza kumuona Yesu hapa, unazidi kumuona Yesu hapa mpaka wakati atarejea. Praise the Lord. Nikiimba huo wimbo nikiwa nahudumia Ang'ana Ibrahim Oyotile Juma, it is more effective kwangu kuliko nikiimba wakati nataka nimwingilie kabisa. Siku moja nimeenda kuhubiri Kongowea Church of God. Na ile mama vitu za kutaka kunipura mawe, akaambia watu kabla sijahubiri waimbe ule wimbo wa Kiluhya. Humble yourself. No, anaimbia ule wimbo not to minister to me, kunisembua. Now as we sang the song, wao wakicheka wakiona wananiingilia, mimi nilikuwa nachukua maneno ya ule wimbo yakinijenga, and I preached nikamaliza. Then after some time she gets into the wilderness and she comes to see me and ananiuliza, sitaki, natoka hiyo kanisa. Nikamwimbia the same song. Kaambia mama, uliniambia ninyenyekee, nenda kanyenyekee Baira, urudi Church of God uombe msamaha, ukae kanisani Kongowea nyuma uongozwe, si wewe huwezi, na mimi najua niweze. The greatest thing in your life, work on your character, because character inaanza from self-evaluation. The greatest revelation of the prophetic is not when you are telling people their sin, is when unapofunuliwa kuhusu dhambi yako. Hallelujah.
Amen.
The biggest communion in the prophetic is not wakati unaambia watu siri zao, ni wakati Roho anakuambia siri ambayo inafanya mkosane. Mamangu alitubishwa kula ufulu sokoni. Sasa utafuna ufulu, imagine. Amen. Waswahili hawajui ufulu. Ufulu ni kama kimalawani. It's normal kutafuna vimalawani sokoni. It's normal. Lakini Yesu anaambiwa, mtumishi wangu, kila unapozunguka sokoni ukitafuna vimalawani watu wanakusengenya na jina langu linaharibiwa. I won't walk with you. Stop.